Mwanamke mmoja aliyetajwa kwa jina la Nice Msheri maarufu kwa jina la Chinas, mkazi wa mtaa wa RC kata ya Olorieni Mwanama mkoani Arusha, ametakiwa kuondoka kwenye mtaa anaoishi kwa tuhuma za kudaiwa mtoto wake mwenye umri wa miaka 7 amebakwa kwa zaidi ya saa 3 na mteja aliyekuja kuagiza kinywaji katika eneo analofanya biashara, huku malalamiko mengine yakidaiwa ya kuwa ni kuwaiba waume za watu na kuwalazimisha kununua kinywaji.
Naitwa Flora Pascali Joseph. Mimi ni mkazi wa mtaa Olorieni. Ni mkazi wa Olorieni, mtaa wa RC. Hapa mtaani kwetu kilichotokea leo, kuna mwanamke mmoja, mwanamke mwenzetu, mama mwenzetu mwenye aloenda leba kama sisi. Juzi amedanganya kwamba mtoto wake amebakwa, mtoto wa miaka 8. Mtoto amebakwa masaa 3. Mtoto aliyobakwa masaa 3 ana nguvu ya kurukaruka na kucheza cheza. Kwanza tunataka tuanze na hospitalini waliompima wakapata vithibitisho kwamba kweli huyo mtoto alibakwa. Huyo mtoto hajabakwa. Huyu mama anaitwa China, ana matukio 1000. Ukisikia mtu asojulikana ndo huyu China. Yuko kwenye huu mtaa wetu wa Arusha. Ana matukio. Mwanaume wa watu wanakuja wanakunywa pombe mpaka asubuhi. Kosa lako ukiwa una 10,000 ilioonekana, unapururwa, unaishiwa, unarudi nyumbani kwako huna hata shilingi 100. Hata shilingi 100, na bado unasema umeibiwa. Ukimshika tu kidogo anatafuta mtaji. Kuna mdada juzi aligombana naye kitu kidogo, wigi likadondoka, akasema wigi lake ni la 200,000. 200,000 kaenda kulipwa. Juzi baba yetu kaja kuchaji simu yake hapo, kamnyang'anya hadi betri, pa betri ya simu. Huyu mama amekuwa mdhulumaji, anaweza akadalalia. Hata kuna kipindi cha nyuma alidalalia mtoto wake marehemu alokufa, akasema mtoto wake kule KCMC anadaiwa 1,700,000. Diwani wa Olorieni akawasha gari mpaka KCMC. Kufika kule deni ikakutwa deni shilingi 50,000. Tumerudi hadi hapa kuzika, tumeenda makaburini kwa aibu. Yule mama akajidai amezimia. Tumekuja hapa diwani akasema hizi hela ambazo ziko hapa tumkabidhi nani? Mama aliyojidai amezimia ameshinda hata kuweka shaba kwenye kaburi la mtoto wake, akafufuka kisa alivyofikia tu hela. Huyu ni mwanamke wa design gani? Tumemchoka, tunataka serikali itusikie, wamuhamishe kwenye mtaa wetu, maana amekuwa ni tishio. Kwanza serikali ina taratibu zake. Baa inafunguliwa kuanzia jioni. Yeye asubuhi saa 12 anaanza kutupigia nyimbo za baa. Saa 12 hapa sio sehemu ya baa. Hii ni combination za makazi ya watu. Hapa sio sehemu za baa. Anafungua baa saa 1 asubuhi. Ni mziki mwanzo mwisho na hamna nguvu ya kumfanya chochote. Ana kitoto cha mume wake kadogo. Katoto ndo kanafungua bia mpaka saa 7 za usiku. Mtoto anaenda shule saa ngapi? Humu ndani kwake ana gesti. Wababa wanaenda kufanya na mapenzi kule na yeye anaona. Tunaomba serikali mtusikie. Tumechoka. Wamama, hebu geuza kamera wamama waoneshe hao. Wamama wote wamechoka. Wamechoka. Tumechoka.
Mwenyekiti wa mtaa wa RC Benedict Kavishe amekiri mwanamke huyo kuhusika na tuhuma hizo, huku akisema kwamba wananchi wamemkataa mwanamke huyo na kumtaka kuondoka katika eneo hilo ambapo anajihusisha na biashara ya kuuza vinywaji maarufu kama baa.
Mimi naitwa Benedict John Kawishe, ni mwenyekiti wa mtaa wa Roman Catholic kwa kifupi RC. Ni wananchi wenye hasira kali ambapo wanamtuhumu dada ambaye anaitwa jina maarufu China kwamba amekuwa ni msumbufu na anabambikizia watu ume za watu na wake za watu kwamba wanatembea nao, na ni mtu ambaye ni maarufu sana kwa ajili ya kuwabambikizia watu makesi. Na mpaka tunavyozungumza sasa hivi nina kesi zaidi ya 4 5 katika ofisi yangu kwa ajili ya China. Ndugu mtangazaji, siku ya Jumapili usiku palitokea tena kitu kama hiki kwamba kuna mtoto mmoja, mtoto wake mdogo wa miaka 6 alidai kwamba amebakwa na baba mmoja saa 6 za usiku, na kumbe jambo lile lilikuwa ni la uongo. Mtoto saa 6 za usiku baa anatoka wapi? Na ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo wananchi wameona kwamba hicho kitendo ni cha uonevu na kwamba hastahili huyo baba kuwekwa ndani kwa sababu kitu ambacho huyo dada alichofanya sio kitu ambacho ni kizuri. Wananchi wameamua kutumia nguvu zao kumuondoa kwa sababu wameona kwamba si mtu ambaye anafaa kukaa katika mtaa.
Jeshi la polisi ni kazi yao, ni nafasi yao kabisa. Kama serikali, kama jeshi la polisi, kazi yao ni kutuliza amani, kuhakikisha kwamba mtaa unakaa kwa amani na nchi ya Tanzania pia.
Naitwa Rose George Mushi, ni mtoto nakaa mtaa wa RC Roman Catholic. Kuna huyu mama anaitwa Chinazi, ana tuhuma za kusingizia watu kesi. Akiona baa yake imeporomoka kidogo, anakukamata, anakusingizia kesi yoyote ile, ili hali ufanyaje ulipe. Leo hii amekuja kumkamata mbaba mtu mzima mwenye familia yake, amesingizia mtoto wake wa miaka 7 amebakwa kwa muda wa masaa 3, ili hali na yeye akiwepo yuko hapo hapo, na hiyo nyumba yake ndo bana, ni kila kitu hapo hapo. Wamama wa huu mtaa mzima wanalalamika na kulia kwa sababu yake. Anawachukua waume za watu, anawafungia hapo ndani kwake, wanatoka asubuhi, na ukimuuliza anakuambia hakuna la kumfanya. Mimi mwenyewe kama mimi ni mtuhumiwa namba 1. Alikuja ofisini kwangu akafanya fujo na akatukana, nikampiga, nikaja nikakamatwa na maaskari wa Central. Nilivyofika pale walikuja mwenyekiti Riziwani na mjumbe Amida, wakaja wakaniwekea mdhamana nikatoka. Kwa hiyo mpaka na leo mimi huyu dada sina amani naye na mtaa mzima hawamtaki. Wa mto hii leo ni action. Trailer inakuja. Hii ni nini? Ni trailer, mkanda unakuja.
Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.